Tangu walipofika hapa na kuandaa mpango wa maendeleo wa kijiji hiki ulioainisha uhitaji mkubwa wa zahanati.
Tulikuja hapa kufanya mafunzo kwa vitendo. Mafunzo hayo yalihusisha kutembea mguu kwa mguu katika kijiji chote cha Nyamatara. Tulichogundua katika kijiji cha Nyamatara walikuwa na matatizo mengi, lakini tatizo kubwa tulilogundua walikuwa wana uhaba wa zahanati. Hawana zahanati katika kijiji hiki. Tukaona kwamba tukaguswa na hilo tatizo, ikatubidi sisi kama sisi tukae sehemu moja na kupanga ni kitu gani tunaweza kuwasaidia katika hiki kijiji. Tukagundua kwamba tuchange kiasi kidogo cha fedha ili tuweze kununua mabati kuwaletea katika hiki kijiji.
Ujenzi wa zahanati yenyewe umefikia hapa. Hii ni hatua ya kujivunia si tu kwa wanachuo, bali imegeuka fahari ya kijiji. Ndio maana leo ni sherehe kwao, na kila aliyezuru hapa sharti kuonesha namna alivyoguswa.
Tunachotarajia tukiwa na zahanati, mabadiliko sasa kitakuwa kimepunguza changamoto za wamama wajawazito na wazee kwa ajili ya kwenda kutembea mwendo mrefu kupata huduma hiyo.
Wanafunzi wenyewe wanaguswa na hatua hii na kuchangia mabati kwa ajili ya kuwezeka zahanati hii. Hii ni zawadi ya kipekee kuunga mkono juhudi za wakazi wa kijiji cha Nyamatare.
Sisi kama chuo cha mipango tunawaunga mkono kwa kuona kwamba kuna matokeo chanya ya kile ambacho tunachokifanya cha kuandaa vijana hawa kuwa watu ambao wanawajibika kwa jamii.